Mtaja Mheshimiwa Deus Sangu na Mheshimiwa ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii na mimi kuwa katika orodha wachangiaji kwenye bajeti muhimu ambayo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa letu. Nianze kwa kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya hasa katika sekta hii ya uchukuzi. Ameijali, amekuwa akijali kila wakati na kuipa bajeti ya kutosha kuendesha mambo yao wakati kwa wakati. Lakini pia nikupongeze Profesa Mbarawa na wasaidizi wako manaibu. Kazi yenu ni nzuri mnaifanya na tunawapongeza sana. Lakini pia watendaji walio chini yako, katibu mkuu na watendaji wa taasisi zilizo chini yako, kianza TPA pale, na bahati nzuri tuna kijana mzuri pale MD wa TPA Mbosa na ndugu yangu Mativila wa TANROADS na wengine wote wanafanya kazi nzuri, mimi nawapongeza sana. Mchango wangu leo nitakuwa na mambo mawili muhimu. La kwanza nitaongelea mambo ya mkoa wangu wa Rukwa, la pili nitakuja nishauri mambo makubwa kwa mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Jambo langu nikupongeze, juzi Mheshimiwa Waziri ulikuja mkoani kwetu kwa ajili ya kusaini mkataba kuanza ujenzi wa ndege pale Sumbawanga. Halikadhalika barabara yangu ile ya kutoka Tendo Muze zaidi ya shilingi bilioni 45 pamoja na barabara kutoka Matai kwenda Kasesha. Tukupongeze na kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujali kwa kiwango kikubwa mkoa wa Rukwa. Lakini katika hayo kuna jambo ambalo umeliongea hapa kwa msisitizo mkubwa kwenye hotuba yako, nilikuwa nakusikia kwa umakini Profesa, juu ya meli kwenye ziwa Tanganyika. Sisi uchumi wa mikoa mitatu hiyo kwa pamoja, kwa maana ya Rukwa, Katavi na Kigoma, tunategemea sana hiyo meli ili kabusti uchumi wa maeneo hayo matatu kwa pamoja. Ni sehemu ambayo nchi tunazopakana nazo kwa maana ya Burundi, DRC na maeneo mengine Zambia, yana bidhaa nyingi wanazozitegemea kutoka mikoa hiyo mitatu niliyohitaji. Lakini muda mrefu sana, mwaka jana tulikupigia kelele hapa bungeni juu ya meli, ukatuahidi, na hivi leo umesema mwezi wa Juni, mwezi ujao mkandarasi ataanza kazi. Na bahati nzuri commitment uliyoifanya hapo iko kwenye interview ambayo tutakuwa humu bungeni na tutakuwa tujachangia bajeti kuu ya serikali. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri, wananchi wana matumaini makubwa na ahadi uliotoa leo, na tuna matumaini makubwa. Unaona katika maeneo mengine wana meli 5, 6, 7, lakini ziwa Tanganyika limekolapsi. Na ni ziwa ambalo linatulinki na nchi ambayo tukiwekeza vizuri mikoa hii itaboost na tutaongeza pato la taifa. Kwa hiyo nikuombe jambo la meli, tuko serious, tumekaa na wewe vikao vingi, na naamini baada ya bajeti tena tutakaa utupe mpango kazi ili sisi wawakilishi wa maeneo hayo tuwe na imani sasa kwamba mnaenda kuaddress tatizo la Lake Tanganyika. Pia Profesa, nikuombe barabara ya Ntendo Muze ile ulienda kufanyia endorsement kwa maana ya kwenda kumkabidhi mkandarasi, kazi inaendelea vizuri. Lakini kwa bonde langu la Ziwa Rukwa ambayo barabara yote hii kwa urefu ni kilomita 200, Tendo Muze mpaka Kiliamatundu ni kilomita 200. Na kule ndani ya bonde la Ziwa Rukwa saizi kuna shughuli kubwa inaendelea exploration, ambao tuna wawekezaji wa gesi ya helium ambao wameinvest zaidi ya kufanya tu utafiti zaidi ya dola za Kimarekani milioni 30. Sasa hii barabara ina umuhimu mkubwa kwa sababu uchimbaji unaanza wa majaribio mwezi wa 8. Na sasa kwa projection zilizopo, helium iliyopo bonde la Ziwa Rukwa inaenda kupatia pato la taifa zaidi ya milioni 100 dola za Kimarekani. Ndani ya miaka mitano tutakuwa tuna hiti milioni 500 dola za Kimarekani. Kwa hiyo hata investment utakayoiweka kwenye barabara hii itarudi ndani ya muda mfupi, kwa sababu uchimbaji wa gesi ya helium utakaofanyika pale utakuwa na impact kubwa, sio tu kwa mkoa wa Rukwa, lakini utakuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Kwa hiyo niombe hii barabara tuiongezee sasa budget. Ina umuhimu sio kwa mkoa wa Rukwa, lakini uchumi mkubwa wa taifa letu la Tanzania. Na kuomba sana Mheshimiwa Profesa, ili jambo hili ukaimalize, kipande kile ukiongezea hela kilomita 200 zote ziwe kwenye operation zikamilike kutoka Muze mpaka Kiliamatundu pale na baadaye kwenda Kasansa kwa ndugu yangu Pinda. Baada ya kuongelea mambo ya jimboni, nije kwenye mambo muhimu ya kitaifa. Na hapa Profu, naomba tusikilizane kwa umakini. Kuna mambo mawili ambayo yamekuwa yanaleta dosari kubwa kwenye wizara hii. Na dosari hii imekuwa ya muda mrefu, na kila mwaka unavyoendelea dosari hii inazidi kuwa kubwa. Mambo mawili, riba kwa wakandarasi. Riba kwa wakandarasi imekuwa ni jambo ambalo linaumiza taifa hili. Mwaka jana wa fedha ulioisha, nitachukulia tu shirika moja kama TRC, tulilipa riba ya dola za Kimarekani 1.34 kwa sababu tu tumeshindwa kulipa certificate 24. Na profesa, haya mambo yako ndani ya uwezo wako. Lakini pia kuna jambo la VAT exemption, ucheleweshaji, na haya yanafanyika kwenye Wizara ya Fedha ya ndugu yangu Mwigulu Nchemba.
Yanaletwa pale exemption zinachelewa. Leo hii mwaka jana nachukulia mfano TRC tulilipa bilioni 8.35 kwa ajili ya kwamba exemption imechelewa riba. Sasa profu, leo hii nataka utakapokuwa na wind up kesho bajeti yako utueleze umejipangaje kuondoa tatizo la kulipa penalty na hizo riba zisizokuwa na msingi. Lazima hivyo mimi binafsi nitataka shilingi yako utueleze umejipangaje. Na bado tunakusubiri Novemba baada ya kuja kujadili hapa ripoti ya CAG. Haya mataasisi yako yanapewa mabilioni mengi ya fedha. Na riba inapotokea ni billions of money, ukizisum up zimekuwa zikikua kila mwaka. Sasa hii inatupelekea sisi ambao tunakuja ndani ya bunge hii, na pengine wewe mwenyewe tatizo hili halikuumizi. Naamini sasa kwa sauti yangu leo mbungeni utaenda kutake action, mfute riba, kwa sababu miradi mingine riba haina maana. Tunakuwa tumepewa fedha za mkopo na World Bank au na taasisi nyingine, pesa ziko pale. Sasa mnapataje riba wakati hela zipo, kazi imefanyika, mmecertify, mnashindwaje kulipa? Lakini pia VAT exemption haiwezi kuwa tatizo kwenye nchi. Ni internal communication ndani ya serikali, wizara yako na wizara ya fedha. Na bahati nzuri pesa hizi zinatoka wizara ya fedha zinakuja kwako kwenda kwenye utekelezaji. Lakini VAT ambayo iko ndani ya uwezo wetu inatusababishia tulipe riba ya bilioni 8 na mabilioni mengi ya pesa. Kwa kweli Profesa, hili hatutakuelewa. Tunaomba mje mtuambie mmejipangaje kwenye serikali kukomesha tatizo la riba kwa wakandarasi ambalo linagharimu taifa, lakini VAT exemption hizi ambazo ziko chini ya uwezo wetu kama serikali. Lakini pia niongelee swala lingine, variation kwenye miradi. Miradi hii inakuwa imekuwa designed, ndio maana tunafanya upembuzi yakinifu, tunaenda kwenye detailed design, tunaenda kutangaza tenda. Ghafla unakuta kuna variation zinaenda 20%, 30%, 40%. Baadaye mnasema au kulikuwa mchezo wa kuskip baadhi ya item ili tuje tutumie room ya variation kufanya mambo yetu. Prof, hili jambo ukapitie kwenye taasisi zako, mna mamiradi makubwa TRC, TANROADS, ATCL na mataasisi yote, una mabilioni ya fedha. Swala la variation limekuwa ni ugonjwa mkubwa ambao hauleti afya. Na baada ya kusema kwa kuwa muda umeisha, nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Deus Sangu.